Ukae na unipatie masikio
Ikarera funge amati.
ninapolileta neno la Bwana.
Kankorete ng'ana yinoko.
Haya yote tulikuwa tunafanya
Ayo gonso tawakore
ni kumgusa mfalme wa wafalme.
Nogoturubania omogambi wa abagambi.
Mfalme akiguswa vizuri,
Hano omogambi aturubani babuya.
akisimama mbele ya mkutano, anawaambia watu neno ambalo linafurahia mioyo yao.
Hano imera mbere y'omunyangi. Gotebera abantu eng'ana Rere kugoika emioyo gebo.
Mungu atakutenda, atakunenea.
Enokurara busumachi.
Pigia Bwana makofi tena.
Temera Yesu chinkomi wiki.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 35
Egetabu gekorichokera. Rukaro 35.
kuanzia huo mstari wa 20.
Rutango rukaro 20.
Neno la Mungu linasema, basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hamaza na pete za mhubiri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi za samawi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na singa za mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo akavileta. Kila mtu aliyetoa toleo la fedha la shaba akaileta sadaka ya Bwana. Na kila mtu aliyeona kwake miti na mshita kwa kazi yoyote ya huo utumishi akauleta. Na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima wakasokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na hizo ya nyuzi nyekundu na hiyo nguo ya kitani nzuri. Na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hiyo hicho kifuko cha kifuani na viungo vya manukato na mafuta ya hiyo taa na kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo ufumba mzuri. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hizo ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Baba, libarikiwe jina lako.
Tata litabiri lina leo.
Wewe ni Mungu mwema unayetimiza maagano.
Wane nokomoya. Lokuhikerania mande.
Ndio wewe yule yule jana, leo na hata milele,
Ora beni ichuria na lero hatana kuye.
haubadiliki kamwe.
Tukuye unchudaki.
Tunakuabudu wewe Mungu uliye hai.
Turagotogiwe no kurore.
Leo hii kuna neno lako linapita miongoni mwetu,
Charunengana ya raheta kumyogi.
makusudi yako yatimie katika maisha yetu.
Kibona kyawe korekana kulimenya lito.
Neno lako litende mema, neno lako lichupushe baraka katika maisha yetu.
Ingana yawe kora meya. Ingana yawe simukie mitabiri okura kulimenya lito.
Watu wako wabarikiwe, watu wako waponywe mioyo, watu wako wafanikiwe.
Abantu bawe bitabiri. Abantu bawe bainiwe mioyo. Abantu bawe bitabiri.
Ni kwa utukufu wa jina lako.
Okwira yuguhika
Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, na watu waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchana wa leo nataka kuzungumza juu ya the heart and the spirit of building the church of God.
Mugaso gwa leo. Ndatuna kusumacha Iguru y'omoyo hamwe n'enkoro ya kwagacha enyumba y'Inoko.
Roho, moyo.
Roho ya kujenga nyumba ya Bwana.
Omoyo hamwe n'enkoro gokwagacha enyumba y'Enoko.
Ni mambo mawili ambayo yanaonekana kufanana, lakini yana utofauti.
N'amang'ana abere gare gakomahekana gutubinana, lakini ngano buhagare.
Yote yanategemeana.
Bose ngutegemerana gare.
Bila hayo mawili, kazi ya Bwana huwezi kufanikiwa.
Nanyara abere gayo gataho, emirimo g'Enoko tigekagenderia.
Haleluya!
Amen.
Moyo ni kule kupenda, ni kule kutaka, ni ule utayari.
Omoyo nokohancha kora, nokora ogutura kora, Obutayari bora.
Lakini tunapokuja kwa roho, hii ni shauku ya Bwana, huu ni msukumo wa Bwana, hii ni kazi ya Bwana kuchochea kile ambacho mumeamua.
Hasira kinatocha gonkoro, eno ne tariki y'Enoko, ono n'omusukumo gw'Enoko, Ono ni murimo gw'Enoko gugusinyantera kera muhamoye.
Mara nyingi watu wanakuwa na moyo,
Hari karo abantu kuba bari n'omwoyo, Lakini nkoro tehoyo.
lakini roho haipo. Ndio maana kazi inakuwa ngumu.
Tugikwire emirimo gerabe mikongo.
Chochote ambacho Mungu hayuko ndani
Kiri gionsi Enoko ataringe gati ngichuri chinyani, ngere ichuri obukobehana, Tigikuya harehe.
kimejaa matatizo, kimejaa ugomvi, hakiendi mbali. Lakini chochote ambacho Mungu ameweka mkono
Kira kiri gionsi Enoko atore okoboko kugenderia kiri.
kinafanikiwa. Kanisa la Mungu, nataka mnisikie mchana wa leo.
Iri kanisa l'Enoko, atuna munyigo mubasego rero.
Tulianza kwa roho, Vyo vitu vyote tulivifanya kwa roho wa Bwana.
Totangire konkoro. Ebintu byonsi tubikore gonkoro Enoko.
Hatukuona chochote kigumu, hatukuona chochote kikubwa.
Tutorochi kiri gionsi gikong'u, Tutorochi kiri gionsi gikong'u ekinene.
Tulifanya na tukafanikiwa.
Tokore na tukagenderere.
Mataifa wakatushangaa, lakini tumerudi kwa mwili, tumebaki na moyo.
Abamate bagaturugura. Sira kiri twaringire kimubiri, Tutamire n'omoyo.
Hatuwezi kuenda bila Mungu.
Tutugagenda tutane n'okwe.
Maandiko yametuambia kuhusu kanisa la Musa walipokuwa jangwani, Mungu akanena na Musa, "Nijengee hema la kukutania."
Amang'ore gatutebiri iguru y'iri kanisa rya Musa kana baringi gikongo, Enoko agasumacha na Musa, Yagachiri nyumba ya gusikanira.
Nataka wale mnatembea tembea tu nisikilize kwa muda mfupi,
Ndatuna baramo kugendagenda mwikare mutegere ku mutu mwingi,
kwa sababu naongea na kanisa.
Ukugira musuma chande ni kanisa.
Tumerudi kimwili, mambo yatakuwa magumu, tutakwama vile wengine wamekwama, tutashindwa vile wengine wameshindwa.
Twaringire kimubiri, amang'ana ngarabe makongu, Twakwame kebure abandi bakwama, Turakero kebure abande bakero.
Wacha turudi katika mtembeo wa roho, mtembeo wa imani.
Atiga turinge omuge kurugendo rw'enkoro, Urugendo rw'obukumia.
Wakati ule hatukuona ugumu, wakati ule tulifanya vitu mataifa yakashangaa.
Ikagera tuteronche bukong'we, Ikagera tukora ebintu mahamate gakarogora.
Mungu akaambia Musa, wana wa Israeli, waambie walete mali, walete sadaka, ambapo tuweze kujenga hema la kukutania.
Enoko agatebia Musa, abana ba Isiraeli, tabatebiga barete iribo, barete ikirusio, Kore tuture gwagacha nyumba ya gusikanira.
Sadaka zikaletwa kumpa Bwana.
Ichi sadaka chikaleta gokuma Enoko.
Unajua, ukijua unatolea Bwana
Manyana ramanyi goro rusire Enoko mbuhagari
ni tofauti na vile unajua unafanya jukumu la mtu.
Na keano manyi gora kori lichukumu lya muntu wonde.
Watu hawa hawakumwona Musa, hawakuwaona waweka hazina, walimwona Mungu aliyesema.
Abantu bano tebaroche Musa he, tebaroche bara bakubikira ibesa, Baroche Enoko yagambire, batunire bakore Enoko,
Walitaka wamfanyie Mungu, wakatoa sadaka za kumpa Mungu.
Bakarusia ebirusio bakuhe Enoko.
Hapo ndipo unafaa uanzie.
Ayo haringi gotangire.
Chochote ambacho unafanya unamfanyia Mungu.
Kera gionsi ogokora orakore Enoko.
Biblia inasema wenye moyo wa kupenda.
Imumira gamba Ab'omoyo bokoancha.
Sikia hiyo, wenye moyo wa kupenda, Sio ni watu wakishawishiwa, sio ni watu wakikalishwa na kuonywa, sio ni watu wakilazimishwa.
Yegore. Ab'omoyo bokoancha. Tikoma abantu barasumachire, tikoma abantu baraikalibwa Tikoma abantu barasukuma.
Waliambiwa, kila mtu akapenda, wakasema tutamtolea Mungu.
Batebiwe, kila muntu akaancha, Bakagambira twarusire Enoko.
Maandiko yametuambia kila mtu alitoa alichokuwa nacho.
Amang'ore gatutebire Kila muntu narusire kila aringi nacho.
Wenye fedha walileta pesa, wenye shaba walileta shaba, wenye dhahabu walileta dhahabu, wenye mifugo walileta mifugo, wenye ujuzi walileta ujuzi, wenye nguvu walileta nguvu.
Bare bani chibesa bakaleta besa, Omugondo bakaleta enguyo, Ab'ibiguli bakaleta ibiguli, Ab'ekitugo bakaleta ekitugo, Bare bantu bamanyi bakaleta obumanyi, Baichinguru bakaleta echinguru, Kila muntu akamahiri bagale, Bakagambira turakora omugambi.
Kila mtu aliona sehemu yake, wakasema tutamtumikia Bwana. Wacha niwaambie wapendwa, kanisa likirudi, watu wanaanza kusukumwa, watu wanawekewa lazima.
Katiga amatero abahantu hana likanisa laringe, abantu baratanga kusukuma, Igamba koturu iganda lazima, Kunyora ndetoroke bonkoro.
Huwa tumetoka rohoni. Unajua tulienda mbio sana
Amanya ntokini spidi Konkagenke.
kwa muda mfupi. Siku moja Tulikuja kufanya mchango.
Musukurumu. Twachire gukora omochango.
Na mimi nilikuwa ya kununua huu uwanja.
Ngokumyandiga nkerenge kugura kiwanza kino.
Nikaenda Mabera.
Nkaya Mabera.
Nikakutana na mchungaji ambaye anahubiri Mtimurabu.
Nasikana n'omurundi omwe. Oria kurundia Mutimurabu.
Habari ilikuwa imefika.
Igichira tena nyara kihikire.
Kabla hata mimi sijafika Mabera.
Hapo nitaraika Mabera.
Akaniambia, mchungaji, nimesikia kanisa lako wametoa pesa ambazo sijawahi tolewa hapa Kuria.
Agatebinga omurundi. Nigurire kanisa leo. Barusire pesa. Church takarusi kuria hano.
Kitu cha Mungu kinaenda mbali.
Ebintu kino kena harigikuya.
Wapendwa, hiyo roho ilienda wapi?
Abantu nkoro yune yageye.
Ukiendelea kusoma mahali fulani, Biblia inasema watu walileta vitu mpaka wakazuiliwa, wakaambiwa vimetosha, vimepita vile tunahitaji, wacha, imetosha.
Hano ragenda ari gusoma. Hasi yabora bintu miragamba. Abantu baretera ebintu. Mpaka bakareberwa. Bagatebi biga bisire. Bigiri bile tugutuna. Hadiga haisire.
Wewe imagine hizo zilikuwa ni sadaka za aina gani?
Uwete itegela boni gachon biruse bere Ndahetuka.
Nakumbuka hawa walikuwa wasafiri, hawakukuwa na kwao, hawakukuwa na mashamba, hawakukuwa na biashara, walikuwa jangwani wakisafiri kwenye nchi ya ahadi, wakamtolea Bwana mpaka Musa akasema, imetosha, msitoe tena.
Bano mbara bantu bare baringe safiri. Tebaringe na wabohe. Tebaringe n'emigondo. Tebaringe n'obusubuzi. Baringe gwikondo. Basafiri kuya Bakarusire Bakamusa akagamba. Yaisire. Mutakarusha wiki.
Ninazungumzia roho, moyo ambao uko na roho, moyo ambaye ni wa hiari,
Nasumachire nkoro. Omoyo gori gone nkoro. Omoyo gori gokwirusia.
moyo ambao umekusudia, moyo ambao umependa Mungu, moyo ambao unatafuta kupendeza Mungu,
Omoyo gori gogutuna. Omoyo gori gwanchire Omoyo gori gokurigia gotegeria noku.
moyo ambao umefahamu Mungu ndiye anamiliki baraka zote, Mungu ndiye anapeana vyote.
Omoyo gori gosesora. Enoko ni wakumiliki chose. Enoko ni wakurana byose.
Watu wanapokuja na moyo kama huo,
Hano bantu bache nomoyo kama guyo.
Mungu anaingilia kati.
Enoko nkwesera ari gati.
Kuna kitu kinanichukia.
Gento kiri kiri kendi.
Kiongozi anasimama, anachochea watu, nataka tufanye kitu.
Omotanga teme. Arasoma chera bantu. Ila tore tuna tukore gento nyabare.
Ni nani ako tayari?
Ni mwarenge mutachore.
Kila mtu anajikausha, kila mtu anajikausha.
Kila muntu akira. Kila muntu atirimikia.
Inabidi atumie mbinu za kibinadamu.
Ibidi atumire chinchera chakabana chomuntu.
Ile Pastor Momanyi anasema, ikiwa Mungu hajawagusa, atawagusa kwa mikono yetu.
Era Pastor Momanyi akogamba. Iga nanyare noko tarabaturubani. Turabaturubani kwa maboko yaitu.
Hiyo haina baraka.
Iyo teyena meta
Mungu anapenda mioyo iliyopenda,
Enoko na anchiri mioyo gerige anchiri.
mioyo ambayo iko na shauku, mioyo ambayo imesema tutamtumikia Mungu, mioyo ambayo imesema tutaondoa aibu.
Emioyo gerige nayo bwoba. Emioyo gerige gambi ganturakore Emioyo gerige gambi ganturarusi chisoni.
Mataifa yamuogope Mungu kwa sababu ya yale ambayo tunafanya.
Ekiamate kyabo Enoko. Okugira yagara tugukora.
Dini imeleta michango
Idini niyo yareta emichango.
ya kwamba lazima tuchange.
Iga kuhika tuchange.
Nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala,
Inyumba ya Enoko ni nyumba ya masabe.
si nyumba ya biashara.
Si nyumba ya busuruse.
Si tukuite majina mazuri
Tiga tugumpekera marina meya.
ili uweze kutoa.
Korutere kurusia.
Hiyo ni ya wanasiasa.
Hiyo ni ya wanasiasa.
Tunamtumikia Mungu.
Kutumikire Enoko.
Hauhitaji kuambia majina mazuri, hauhitaji kupembelezwa.
Yaringa teribwa marina meya. Yaringa bembereswe.
Wacha Bwana akupe roho ya kumtumikia.
Yatige noko kwenkoro ya kumukora.
Wacha Bwana amimine roho ya kumtumikia.
Yatige noko atire nkoro ya kumukora.
Wacha Bwana apande mzigo wa kumtumikia.
Yatige noko ebyo muligo gwokumukora.
Wacha Bwana achilie shauku ya kumtumikia.
Yatige noko tore baba bokumukora emeremo.
Walioitwa na Bwana wanatumika, wako tayari kuuza chochote, wako tayari kufanya lolote.
Bara babirikirwa n'Enoko. Ngokora bare egasi. Baringi tayari kuguria kiri gionsi. Baringi tayari gukora riri rionsi.
Wapendwa, tunamtumikia Bwana,
Abanchwa gokora tore Enoko.
hatujafilisika, hatujaona Bwana akituacha, tumeona Bwana akiwa mwema, tumeona Bwana akituondolea aibu, tumeona Bwana akitupigania, tumeona Bwana akitutetea, tumeona Bwana akituponya.
Teturaisirwa he. Teturamara omogambi aratutiga. Tumumaturi abayo Tumumaturi araturusichise. Tumumaturi aratwitanira. Tumumaturi Enoko aratwitanira. Tumumaturi Enoko aratuwenya.
Hakuna hasara ya kumtumikia Bwana.
Tewe hasara ya kumukora Enoko emeremo.
Oh, kanisa la Bwana, Roho ameondoka, tumerudi kwenye mwili.
Eri kanisa l'Enoko. Enkoro alichoka. Twaringa ku mubiri.
Sisi si kama makanisa mengine, tulianza na Mungu, lazima tuende na Mungu, alafu tufike na Mungu.
Tetete kama makanisa gandi. Twatangire n'Enoko. Twika twine Enoko. Alafu twike n'Enoko.
Hatuwezi enda peke yetu.
Tutukaya binyene.
Kitabu cha Hagai,
Gitabo kia Hagai.
Hagai 1,
Hagai 1.
Tunaona watu
Tulamaha abantu
wenye wako na moyo lakini hakuna roho.
bali bano moyo lakini tebana enkoro.
Naweza kuniwekea hiyo light kidogo alafu mtazima.
Naturagontoro barabu buyo haki arafu muri mulimi.
Thank you. Kitabu cha Hagai mlango ni ule wa kwanza.
Gatabo ke Hagai murango buyo gogotanga.
Mungu alikuwa ametoa agizo kwa taifa la Israeli
Enoko nanyara rusire ndagano kuri taifa la Israeli
kuhusu kujenga kanisa ambalo lilikuwa hekalu ambalo lilikuwa limebomolewa.
igoro ya kwaga chiri hekalu linanyara retemoro
Maana watu walikuwa wamemwasi Mungu,
ukugira abantu nanyara bangenoko
wakawa wamechukuliwa mateka, hekalu la Mungu likateketezwa.
kanyara bemukiwe bimbohe uye hekalu lenoko regasambu
Lakini Mungu kupitia kwa manabii
mama sirakini noko kukwetera komunabi
akanena na mfalme wa Ashuru,
akagamba n'umugambi wa Ashuru, umugambi wa Babeli, akamutebya igenkaga yahikire
mfalme wa Babeli, akamwambia wakati umewadia wa kumjengea Mungu hekalu kwenye mji wa Yerusalemu.
okwagachire noko inyumba ku mugi wa Yerusalemu.
Watu wakaambiwa, enda mumjengee Mungu, lakini watu wakasitasita, watu wakaona ugumu, wakasema huu si wakati, hatuko tayari, wakati ni mgumu, wacha tuache kwanza hali ibadilike.
Abantu bagatebibwa igatema agachire noko, lakini abantu bakarutana, abantu bakamaho ubukoni, bakagamba igeno tenkaga teturingiti yani enkaga nenkongo katiga tutige kwanza mekama gihunchuri.
Hagai mlango wa kwanza.
Hagayo murango gwo gutanga.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu si wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Munakula lakini hamshibi, munakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, munajivika nguo lakini hamuna aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vimetokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu hii Bwana asema. Ni kwa sababu gani? Bwana asema, Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika. Watu hao, Mungu wa Israeli alinena na mfalme wa Dario
Abantu bano Enoko wa Israeli nasoma chano mugambi wa Dario
katika utawala wa Babeli.
obubayi bwa Babeli.
Mungu akaagiza waachilie wana wa Israeli waende wanijenge nyumba.
Enoko akagamba igatatiya abana ba Israeli baibagachira inyumba.
Mungu alisababisha muujiza.
Enoko nakore kirogoro
Wale wale waliowafunga ndio waliowaachilia, tena wakawapea msaada wa kwenda kujenga.
barananyara bababohe mbo babahatiri wiki bakaba ubutule bakya kwagacha.
Waisraeli walipofika kwenye nchi ya ahadi,
Abaisiraeli ano bahikire kumugi gw'endagano
wakaanza kujenga nyumba zao,
bagatanga kwagacha ichinyumba chabo, chinyumba chechigotegeria, bakabamba ichinyumba chabo bagaikaracha heyo,
nyumba ambazo zinapendeza, wakapamba nyumba zao, wakakaa mahali pazuri, lakini mambo hayakukuwa sawa, wakaendelea kuhangaika.
lakini amang'ana tegabayibuya bakagenderera kwirira.
Ndipo Mungu akaongea kwa kinywa cha nabii Isaya,
Enoko agasoma chakomunyego na Isaya igaiwe gakibukugamba
mbona mnasema eti huu si wakati wa kujengea Mungu kazi?
iganatekaga yokokagachire nokwe
Je, huu ni wakati ya kukaa kwa nyumba zenu za mapambo
bono nobono nenkaga bukale ku chinyumba chenyu cha mabambo
kwa sababu ya kukataa kujengea Bwana?
ukwira yakwanga kwagachire noku
Tazama ya kwamba mmekuwa na shida,
tamaha
Okora emeremo gekora.
Hakuna matokeo mazuri.
Temarichekero meya monyoria.
Wale ambao wanapata mshahara wanaweka kwa mifuko iliyotoboka toboka, hawafurahii mshahara wao.
Bara bakunyoria omusara. Gotora bari kumisuko geregere bukarebuka. Tebakogokera omusara gabo.
Wale ambao mnalima, unavuna kidogo, hata kile kidogo Mungu anakifuatilia nyumbani, anakipeperusha.
Bana mukulima. Kogesa muri ambike. Hatigikekera. Mungu wikite na bisoro na kukuruka. Wikite na kenyeregania.
Ni kwa sababu gani?
Gukugiraki.
Nyumba ya Bwana imekaa katika hali ya kuharibika.
Inyumba yenoko yaikara nkuu tema ya kusareka.
Kila mtu anang'ang'ana na yake.
Kila muntu nkurutanare na yae.
Mungu abariki watu kama hawa
Enoko itabiri abantu kama bano.
wenye wanakaa hapa, anaona kule ni kubaya.
Bara baikaye hano. Bara maiga hara na habibi.
Hata Collins mwenyewe alikuwa anawaonyesha
Hata kolisi mwenyewe nareko boreki.
hii makaratasi ilinunuliwa na mama,
Amakaratasi gano ngaguru na mama.
ako mbinguni alienda, haya yalikuwa yamechakaa.
Nalingi kulio baya. Hano nanyara basereka.
Hata Collins anatoa,
Hata kolisi acharusha.
mnamwambia wacha wacha, mnamtoa kuficha uchi na aibu yenu.
Mumutebiga tatiga tatiga mara ukundikire kengabe amnichiso chenu.
Lakini yuko mtu
Lakini omuntu wale akairira yake arabe enoko ngotomikere ni nyumba yenoko niringigwara agacha katandika kandi gomutometabiribwe enoko musikane enoko sekurukura bae
alisumbuka, itakuwaje? Kwangu ni kusafi na nyumba ya Bwana iko vile. Akakuja akatandika, akasema mtu huyu abarikiwe, Mungu akutane naye, Mungu amalize kilio chake, Mungu awafinye maadui wake wanaoshindana na yeye wakuwe si kitu.
enoko nyahaye mfinya ababisha bae bara bagukirana nawe babetiginte
Mungu apanue kiwanja chake, maeneo yako ya yake ya kumiliki yawe makubwa.
enoko gari kiwanza amaimana gaega kumiliki gabe manene amang'ore garagamba
Maandiko yanasema Mungu anampenda yule ampendaye,
enoko nanchire ramuhanchire
na wale wanaomtafuta kwa bidii
nabara bakumuriye kumukia mburamu mahe naunametigamu mahe
watamuona, na huyu si amuone. Wapendwa, angalia viti viko tupu, watu hawako sababu ya kamchango.
abahanchwa tamaye bitumbe guchobire abantu tebama kugira y'umuchango
Unakuta tali ya mwanaume lizima
unyori hatiri gakiri hiku iri kubirikiri gatata rirahosa umuchango riyo ndigakaki riyo ndigakaki
ambalo linaitwa baba linatoroka mchango. Hilo ni baba gani? Hilo ni baba gani hilo? Hilo hata kununua nyama nyumbani ni shida.
riyo hata ukuburi nyama kaninyanyi
Linashindilia watu maomena kila wakati.
bwana sinyantera abantu bimena kirankaga
Linasema unajua nyama si nzuri, nalo linakula kwa hoteli.
oramanye nyama tinchiyahe nalyo nkoragera riri ku hoteli nanyana tari nchiga nkoragera hoteli.
Kama si nzuri, mbona unakula hoteli? Yaani mwanaume atoroke mchango.
Yani musacha mwose muchango
Na sheria ya Wakuria
ni sheria y'abakulya
imelemea wamama.
yakera abakungu ili mugondo nabirikirigogo eng'ombe nabirikiriga ni chao abana nabao chibesa ni chao na tugu tunagokore nokwe
Shamba unaita lako, ng'ombe unaita zako, watoto ni wako, pesa ni zako, na hutaki kutumikia Mungu. Hebu angalia kando yako,
etamaera bareka ya
lile lianaume limeepa mchango,
erigakarere gosere omuchango oretebiganere ofyo
uliambie ni ovyo tu. Ni watu wananiambia mimi ni afadhali pasi uko na mwanaume. Mwanaume gani ambaye anatoroka mchango?
muna abantu gotebe barigambuye pastor wokurono nabagaka bona bagaka kibakogosa omuchango
Kanisa lako ni nzuri kuliko sio kama langu.
eri kanisa leo niriya tekamerene uli n'abakungu abinyene nabo
Mimi niko na wamama tu. Wamama ndio wengi hapa hawajatoroka.
abakungu babaru hano tebarangosahe amagaka gangosere tamayi bitunda abantu tebawe
Mwanaume ametoroka. Angalia vipi, hakuna watu. Bwana akupe roho ya kumtumikia.
enoko ko enkore yakumukora emirimo
Bwana akujaze wivu wa kutaka kumtumikia.
enkore enoko goichuriri harire kumukora emirimo
Bwana akupe moyo wa kumpenda.
enoko kuomoyo gukumuhancha
Useme nitasimama kwa ajili ya Bwana.
ogambigane ndemera gukugira yenoko
Bwana anahitaji watu wenye watasimama,
enoko mutu nari abantu bari baremere abantu bari bararusi chisoni
watu ambao wataondoa aibu, ambao watakubali jina la Bwana litukane.
bari batetabiriri na enoko ritukwe
Unajua wapendwa, watu wanapopita kwa barabara
manya abantu abantu nabakweta ko barabara kwika barekera amang'ana
lazima warushe maneno. Mtu amechukua na anajenga mjengo
omuntu agacho gwagacho natano gotorahe tama bakwama bagakora ike
na hana uwezo, aliye wamekwama, wangefanya kidogo. Mungu hakutaka
Kanire nene.
Anajua utajenga.
Amanyirigano ragacho.
Kitu nahitaji ni roho wa Bwana.
Egento kire gutuna nenkoro Enoku.
Kitu nahitaji ni moyo wa kupenda Bwana.
Egento kire gutuna na moyo gokwancha Enoku.
Kitu nahitaji ni msukumo wa kutumia Bwana.
Egento kire gutuna n'ogusukuma gokora Enoko emeremo.
Anaongeza vile vitu vimetolewa kwa imani.
Enoko kwengerera ebintu bira birusibe kubukumia.
Mungu hahitaji matajiri wamtumikie.
Enoko tagutuna abami bamukoreremo.
Anahitaji watu wenye imani,
Aratuna abantu bamukumia.
watu ambao wamempenda.
Abantu bare bamuhanchire.
Paulo anaambia Wakorinto, Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7.
Paulo aratera Abakorinto. Abakorinto ba kabiri umurango gwa kabiri.
Niko karibu kumaliza.
Mbengange gusoke.
Alafu tumwage pesa hapa.
Alafu tamari chibesano.
Tulete ng'ombe.
Tureti ching'ombe.
Tumtumikie Bwana.
Tokore Enoko emeremo.
Vitu vyote ni vya Bwana mpendwa.
Ebintu byonso ni bya Enoko muhancho.
Mungu akipenda, hautakuwa na chochote unaitwa chako.
Hano Enoko arahanche. Turabe na kiri gyanso kubiri kiri gekeo.
Mungu akiamua uwe tajiri,
Enoko narahamuri gobe omome.
watu watakushangaa.
Abantu barakorogore.
Kwa nini wanatuita tuko na majini?
Kuganki bakutubirikiri ganto n'amachini.
Wanaona vitu vyetu vinaenda,
Koma bali bintu bita biraya.
mambo yetu yanaenda.
Amang'ana gaito garasugatera.
Hakuna wakati tumewahi jaza pesa.
Terorete ukwichu chibesa.
Bwana anatushughulikia moja baada ya ingine.
Enoko ngutusugurikira ari nyuma baada yerinde.
Mungu anawashangaza, hawatuelewi.
Enoko kobaruguryare. Tebagotusisurahe.
Pendo, usijifanye mwenye akili.
Omwancho wange wikara w'obung'aini.
Wacha Bwana akupende, wacha Bwana akutetee.
Tatige noko kukore. Tatige noko gwitanire.
Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7.
Bakorinto ba kabere omurango gwo kendo rukarro mukaka.
Wacha tuanzie mstari wa 6.
Tiga tutange rukarro gasasa.
Lakini neno lasema hivi: apandaye hapa atavuna hapa,
Lakini ng'anera gambiga. Oria kwimya koboke naragese koboke.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Oria kwimya kobogesa naragese kobogesa.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Kila muntu akore kebure aigure komoyo gwaye.
si kwa huzuni
Tiku buruhe.
wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Wikitana tiko gusukumwa. Ingine noko na anchire rakurusha kwa moyo mukuge.
Hizi sadaka za kusukumana,
Chino chisadaka chino cha kusukumana.
hii michango ya kusukumana ni machukizo kwa Mungu.
Emichango gano ga kusukumana. Ni biriria kwa noko.
Mungu anapenda wale watoaji, anainua vitu vikubwa akiimba wimbo,
Enoko na anchire abarusia. Aremukiri bintu binene arabiniri bina.
anapeleka mbele za Bwana, ako tayari kutoa vyote ili aguse moyo wa Bwana.
Arahira mbere y'Enoko. Naringiti ari kurusya byonso. Korea turwanya moyo gw'Enoko.
Siku ingine nilikuwa naongea Jumapili
Urusiko runde nari gusumaje Jumapili.
kuhusu sadaka ambayo inagusa mbingu.
Iguru yikiruso kiri giguturubani iryoba.
Lazima mpendo utoke kwa vitu vya kawaida,
Niko muhanchura ku bintu bya rusoronso.
toka kwenye umati.
Tali toro ku munyangi.
Eti tunasimama hapa, Mungu anasema kila mtu alete 500 500.
Igatimira hano. Moto agamba. Kila mtu alete 500 500.
Hizo ni sadaka, hiyo ni baraka ovyo.
Hiyo ni ametabiri ovyo.
Kila mtu atende alivyokusudia,
Kila mtu akore kebure yugure.
vile moyo wa Mungu amemnenea moyoni.
Kebure noko musumachi yeko moyo.
Na ninatangaza Mungu akunenee.
Na ndarundige noko musumachi.
Mungu aweke mzigo wako kwa ujenzi mjengo hili kwa watu.
Enoko tuli muligo gwe kumwaga chibona kwa bantu.
Watu ambao watakosa usingizi, watu ambao watahangaika, watu ambao watajikuna vichwa.
Abantu bale baraburi chitero. Abantu bale barairire. Abantu bale barayaga emetwe.
Tuondoa aibu ya nyumba ya Mungu.
Rukurusi chisoni inyumba y'Enoko.
Wapendwa, ninasikia hatufai kuendelea kukaa kwa mabati.
Abancha kuigwana. Yaringira tugendere gwikara ko mabate.
Tumekaa miaka ya kutosha, inafaa tumjengee juu Mungu madhabahu mazuri.
Twikara ko meka girgiso. Aringire twagachire noko makingi amerimo.
Majumba yamejengwa, hoteli zimejengwa, maofisi yamejengwa, nyumba za kuishi zimejengwa.
Amanyumba gagachwa. Choteri chagachwa. Chobisi chagachwa. Chinyumba chakumenya chagachwa.
Mbona nyumba ya Mungu imeharibika?
Iganki nyumba y'Enoko yasareka.
Tumjengee Mungu, tupande nyumba ya Bwana.
Twagachire Enoko. Tubambi nyumba y'Enoko.
Siku nilienda
Nagiye.
Pefa Cathedral ya Kehancha,
Refa kaderora ya Kehancha.
nikaingia kwa ofisi ya bishop,
Ngasoa kwa ofisi ya bishop.
anakalia mugiti,
Naikale y'obutumbe.
sijui iliagizwa kutoka wapi,
Nemanyere ne yaraga inukurahe.
na meza meza nakaa bishop.
Hamwe n'emesa. Naikaye mu bishop.
Imagine mimi naona watu kwa miti
Leo ni ngoma abantu komiti.
na kakiti kwa plastic.
Hamwe n'abatumbe kiplastiki.
Hivi kama zeeka zeeka.
Akamesa nkaga nkakano kagotagota.
Pai kwa ofisi ya bishop
Ku ofisi ya bishop.
kuna water dispenser,
Ero maya kintu ya kupika manche okere.
kuna fridge.
Ifriji were.
Akisikia kunywa maji baridi anafinya,
Hana ibiga manje mamiti tuwafinya.
akisikia kunywa moto anafinya,
Hana ibiga amahira kufinya.
akisikia kunywa juice imewekwa kwa fridge anachukua.
Hana ibiga ni friji turu ichisire turu ku friji kubikyare.
Oh, kwa nini huwezi achilia baraka kwa watu wabarikiwa vibaya sana?
Aigancho taka hatira metabira bantu baitabiri bobukongo.
Mimi si mganga, nataka nihudumie watu kwa miti,
Eone tomuchiye. Natuna hudumia abantu komiti.
ninakulia kwa miti.
Naragera komiti.
Huko nje wananiita bishop,
Isikora barambirikinga bishop.
wananipa heshima.
Barange soko.
Wakija kwangu kumechakaa.
Hano bachawane. Ko kosareka.
Hata leo kuna mchungaji alikuwa ananipigia
Hatarero murundi aurera ganteme.
akasema, Bishop, nimetamani ukuje hapa,
Nantebiga bishop negombi gucha hano.
nataka ukuje kutengeneza maneno, kuja Jumapili.
Ndatunuche kurungi ya mang'ana. Tachu Jumapili.
Nikamwambia hapana, Jumapili sitakuja, naenda kwa kanisa langu lingine kufanya maneno pale.
Namutebiga a. Jumapili tendache. Ndaya ku kanisa rane rende gukora mang'ana ha.
Akaniambia tafuta nafasi ukuje,
Wanu watarige yeguche.
tuko na Mungu tumebeba.
Tone noko ndimukiri.
Wengine wanaona nyinyi hapa ni sarakasi.
Abande ko babare. Benye hano ne sarakasi.
Kanisa la Mungu.
Kanisa renokwe.
Kasikia habari, Pastor Martha alinipigia simu,
Kego habari Pastor Martha ngate merisimu.
ameogopa, ako tayari kutoroka kutoka hapa.
Obuhere. Nalingi tayari ko masoko kura hano.
Ripoti imepelekwa kwa mama yake, mama mkwe.
Ripoti rihiwe. Makari nyakubyara wawe. Nyakubyara wawe.
Ripoti ilipelekwa, mwambie madam aende polepole,
Ripoti ndehiwe. Tatebe madamu igaying'ora.
mwambie aende polepole, kama sivyo atauawa vile wameua mama.
Tamutebe igaying'ora. Nanya nantarigo. Naraito kebore baita mama.
Madam akawa ameogopa, nikamwambia usiogope, wacha watu uwe wote, tutabaki tukimtumikia Mungu, hatuwaogopi, tutamtumikia Mungu.
Madamu kanyaro bohere. Nkamutebia. Wange koboha. Katiga batwite bonse. Turateme turakore noku. Tutukobabohaye. Turakore noku.
Usituogope na kufa, tuko tayari.
Wange gututisha n'ugukwa. Kuringi batacore.
Hata kama unajiaria,
Mata nanyara kwiyoboherore.
kaa nyuma. Nimesema kuogopa kweli,
Nanyara ngwisaherore.
kaa nyuma yangu, mimi niko tayari.
Twikara nyuma yane. Mnende tiyari.
Hiyo chakula yao tutakula, wacha tukufe.
Hata tutaiacha. Hata naona yuka kachikoni tufunge,
Nakomaniga gachikoni tusike.
mnatutisha.
Ani mututishe mure.
We are serious.
Tutondoreje.
Mkituona hivi mnatuona sisi ni watu wa mchezo.
Aneno watu maigo ngotumamuriga bane abantu bomuhorotore.
Sasa unafikiriaje?
Bono kiugitegera.
Ripoti hii ikiendea watu si washirika hapa,
Ripoti riunekagera te abashirika hano.
ni mtu ambaye hakuji hapa, anaenda Catholic,
No monte ataguchano ria kuya Katoliki.
ndio alisikia maneno kutoka kwenu,
Niwaiguria mang'ana gukura harbe.
akakimbilia yule mama, utatulia mukamwana wao
Agakenyera omukungwa. Ego asaidia mkaza mwana wako.
amukambire
Wamemsema
igani watamire
ati ni yeye amebaki.
baramwite bora baita mama.
Watamuua chizi wameua mama.
Nilisikia ni kama vitu vinatembea kwa kichwa,
Nkagwigwiga kama ni bintu bikugenda ku mutwe.
laiti ningewajua ni wakina nani,
Hano kamanyire mbabumwe.
ningewaita wakuje hapa tuone kati ya wao na mimi nani ameitwa.
Nikababiriki bache hano. Tumaega kati yabo na nini mwabirikiro.
Na wachungaji, msiogope,
Na barundi mutakoboha.
aliye mbele yenu ni simba.
Olaringe mbere yenyu ni ndu.
Niko na kamwili kadogo, lakini hata mapepo yananijua,
Mena kamera yake sile kina tibi huimbe sisoye.
hata wachawi wananijua.
Hata barogi mbasisoye.
Bwana akupe roho ya wivu,
Enoko kwenkora iri hali.
tumtumikie kama wenda wazimu.
Tumukore kama bachuru.
Tumewekwa hapa Bwana, tushangaze ulimwengu,
Totora hano turugulire hamate.
tumuinue Mungu wetu.
Twimukire noko wetu.
Bwana anapenda wale unamtolea kwa moyo mkunjufu.
Enoko na hanchire.
Wale hawaoni wametoa ya kutosha.
Bara batako baiga barusha isa.
Wale wakisikia mchango wanasumbuka,
Bara bakoiwe muchanga bairira.
wanasema nitaenda na nini mbele za Bwana?
Bagambiga kindaina kembere yenoko.
Kanisa la Bwana, simama mbele za Bwana.
Eri kanisa lenoko temera mbere yenoko.
Nasema kila mtu asimame mbele za Bwana.
Bagambiga kila muntu emere mbere yenoko.
Simama mbele za Bwana.
Temera mbere yenoko.
Natabiri roho ya wivu juu ya watu wa Mungu.
Marundi kore iri hali mbere iguru y'abantu benoko.
Ile roho ilianza na sisi, ile roho ilifanya mambo makubwa, ile roho ilifanya wagonjwa wakatolewa mbali,
Enoko yenoko yatangana naito. Enkorera yakora amang'ana manene. Enkorera yakora abalai bakaruswa hare.
ikarudi kwa kanisa la Mungu.
Eraringa kuri kanisa lenoko.
Bwana, kuwa na mashujaa hapa, wanawake ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana, wanaume ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana, vijana ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana.
Ekera kabona abakare hano. Abagekuru bari berutse kukwira yenoko. Abasacha bari berutse kukwira yenoko. Abana bake bari berutse kukwira yenoko.
Tumejitoa, mimi nimejitoa.
Twerusha. Uri nerusha.
Ikiwa mke wangu alikufa kwa sababu ya huduma,
Anyala mkuwena kuri huduma.
Bwana wa mbingu atukuzwe.
Enoko gongo.
Wacha na mimi nikufe nikiwa kwa huduma.
Katika naende kono ndi kuhuduma.
Yes. Yes. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana.
Na tunaimukira maboko gao mbere yenoko.
Wacha Bwana akupe roho mpya.
Gatige noko kwe nkoro ya.
Wacha Bwana mimine roho yako, roho mpya ndani yako.
Gatige noko atire nkoro ya musia.
Shauku yako imechoka, moyo wako umechoka, imani imekuchoka.
Obaba borosa. Omoyo gorosa. Urukumye bakorosa.
Unafanya sasa kwa mawazo ya kiakili.
Mokoro kometegera kumuro.
Bwana akupe roho mpya, Bwana akupe moyo mpya, Bwana aweke shauku ndani yako.
Enoko kwe nkoro ya. Enoko kwe moyo moya. Enoko ture baba musia.
Ukose usingizi kwa ajili ya kazi ya Mungu, usumbuke kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Omore chintaro kukugira emirimo genoko. Wiyenya kukugira emirimo genoko.
Thank you Lord Jesus.
Muyenoko.
Mikono inuliwe mbele za Bwana.
Maboko mukiri mbere yenoko.
Nataka umtazame Bwana, kwa yeye ndio muweza wa yote, kwa yeye ndio anapeana vyote, kwa yeye ndio amekupa uhai.
Watuno tachene enoko. Iga weno omotera ogoswa. Iga weno wakwana byoswa. Iga weno wakobohoru.
Wacha moyo wako umpende Bwana, wacha moyo wako umpende sana.
Gatiga moyo gogutagaria enoko. Gatiga moyo gogutagaria enoko.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, abudu Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, abudu Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, abudu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Siku hizi ni za mwisho, moyo wangu abudu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Siku hizi ni za hatari, moyo wangu abudu Bwana. Majira haya ni mabaya sana, moyo wangu pende Bwana. Inua mikono yako, funga macho, zungumza na Bwana, mwambie Bwana, sio mimi.
Abasoma chanilo katamatari noko tuni.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, abudu Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, pende Bwana. Majira haya hatari sana, moyo wangu pende Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sikia Bwana. Majira haya ni ya mwisho, moyo wangu mpende Bwana.
Moyo wangu, mpende Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka uzungumze na Bwana mchana wa leo.
Kusumachene noko mubaso lero.
Inua sauti yako.
Twemukiye ngamba yao.
Mwambie Bwana kwa sauti kubwa ya kwamba leo nimeamua na moyo wangu wote nitakutumikia kwa vyote nilivyo navyo.
Mukurwina kuko ngamba nene. Lero amoyo. Amoyo wane wanse. Ndawakora emirimo. Ebyosa birani nabyo.
Nimwache Bwana kujaza roho mpya.
Wabirikire noko wichire nkoro.
Mungu akujaze roho ya wivu,
Nkoro noko wichire nkoro wiriaga.
roho ya utumishi ikakushukie.
Nkoro yebwiri yogokora emirimo. Egusikire.
Kama sioni watu wakiomba, sioni watu wakiomba, zungumza na Bwana.
Etikwima abantu barasuma barasaba. Ekuma abantu barasaba. Kusumachene noku.
Hii ni nafasi ya kipekee ambayo inaweza kubadilisha maisha yako yote, inaweza kuondoa ugumu kwenye maisha yako.
Amayana neriyagara kibene. Era kuwa kuwanchuri menyereo. Era kuwa kuwanchuri bukongu menyereo.
Yes, Lord. Yes, Lord. We are before you, Lord. Leo hii Bwana, tumekuwa wa kweli mbele zako, tumekuwa wa kweli mbele zako, tumejua hatutaenda bila wewe. Vile Musa na Waisraeli walikuambia, kama uso wako utaenda pamoja nao, hawaendi popote. Bwana, hatuendi popote bila wewe. Tulianza na wewe, tumeona matendo makubwa. Imefika mahali tukakuacha, tukaangalia mambo yetu. Leo umetuambia tusitafakari njia zetu, tumeangalia ukweli, tumekuacha Bwana, tumegeuka, tumeangalia mambo yetu, lakini leo tumesema tunakurudia kwa mioyo yetu yote. Baba, achilia roho wako ndani yetu, achilia wivu wako ndani yetu, achilia nguvu zako ndani yetu, achilia moyo wa ukarimu ndani yetu Bwana, tukatazame kazi yako. Jenga pamoja nasi, jenga pamoja nasi, jenga pamoja nasi. Ita vitu vilivyo mbali vikaje kwa ajili ya kazi yako. Tumekubali kufanya kazi yako in the mighty name of Jesus. Wamebarikiwa na Mungu Baba. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Watafurahia wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Watainuliwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Watafanikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba.
Uso
Wake Mungu Baba.
Yake Mungu Baba,
Uso.
yake Mungu Baba, yake Mungu Baba.
Uso. Baba, ninakubariki kwa ajili ya neno lako.
Katonda witabire kugira yengana yawe.
Asante kwa watu wako.
Nuye kwa bantu bawe.
Baba, umeng'oa roho ya kizee,
Tata wihire enkoro y'obugotu, enkoro y'okorosa,
roho ya kuchoka, roho ya kuya ya mashaka mashaka.
enkoro ya kubobaboba.
Umepanda roho mpya, watu wako watakutumikia kama ilivyokuwa mwanzo, na wewe utatubariki.
Wimire enkoro ihya. Bantu bambara mukore. Nabuli halingi omutangwa. Nabwe baratwitabiriye.
Hatutabaki tulivyo.
Etorantame buli tulingi.
Hivi si viwango vyetu.
Bino tibilengere byengere.
Natabiri magari yasimame kwenye uwanja huu, natabiri pikipiki nyingi zisimame kwenye kiwanja hii, watu wafanikiwe kutoka kiwango moja hata kingine.
Bacha matoka gemere ku Pikipiki charo chimere ku abantu bagende. Olwotanga nogerengere kyo kuyikendere.
In the mighty name of Jesus.
Mu lina lya Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Mu lina lya Yesu.
Hatupaki kung'ang'ana, hatufai kung'ang'ana.
Tutuna kurutana he.
Katika Mwanzo 22,
Otanga 22.
malaika wa Bwana
Malaika wa nokwi.
alileta kondoo.
Leta iling'ondi.
Abrahamu akasema, katika mlima wa Bwana kuna upeanaji.
Abrahamu akagamba, Mungu ya nokwi. Okwanoko kwatangumule.
Hatufai kuwa mafukara hapa, hatufai kuwa maskini hapa, hatufai kuwa watu wenye kukaliwa na madeni hapa.
Etalingi tunabatabuonoe. Etalingi tunabatakanoe. Kolingi kwikalo chideni anoe.
Tunafaa tuwe mabwanyenye, wakopeshaji.
Tutu tulingi tunabame. Abantu bano tumukomesya.
Kuna watu hawaisikii hiyo.
Abantu batakwigwaliyo.
Wacha kukakaa msoto
Tiga wikala omusoto.
mpaka sura yako msoto.
Bakisura yao yasota.
Katika mlima wa Bwana,
Mungu ya nokwi.
Bwana amechagua madhabahu haya.
Enokwahora makingi gano.
Kama Mungu amechagua madhabahu haya, watu wabarikiwe kutoka kwa madhabahu haya.
Naye nokwahora makingi gano. Tiga abantu bitabiri ku makingi gano.
Maisha ya watu yabadilike kutoka kwa madhabahu haya.
Inanya y'abantu lihunchwe.
Watu wainuliwe kutoka kwa madhabahu haya.
Abantu baimukiri bakuri ku makingi.
Watu wafanikiwe kutoka kwa madhabahu haya.
Abantu baitabiri bakuri ku makingi.
Watu waponywe kutoka kwa madhabahu haya.
Abantu baheni bakuri ku makingi gano.
Pokea neema mpya, neema ya utajiri, mawazo ya kitajiri ya kuingia.
Temuge nale yehya. Egale ya yobombe. Abaitagera bobombe gagosohe.
Bwana kuondolee macho ya kuona karibu,
Elokwa kwenye macho macho kumahali.
akupe macho ya kuona mbali.
Ako macho kumahali.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Asante Bwana, umefanya kitu kipya.
Ruya kukugira kole gento kiya.
Tunaenda kukutolea
Yatari kukurusiria.
wewe, ndio unamiliki vyote.
Uwe wimukiri byonso.
Tumeanza, kuna makubwa yatafanyika kuliko leo,
Totangire. Amakubanga akwangala kuliko leo.
maana utaenda pamoja nasi.
Yano raya mwana baitu.
Haleluya!
Amen.
Hatutaki kwenda mambo mengine.
Tukutunakuya magara gande.
Tukiwa kwa hiyo roho,
Ningi kunkoleyo.
tunaenda kutolea Bwana.
Yatari kurusiria nokwi.
Utatoa ulicho nacho.
Orarusikiro nakyo.
Ukisikia kusema kingine kike nyumbani, utakuja ulete.
Oraiba kurangire kindi kino gikaro achorete.
Tunataka tufanye hii kazi ya Mungu.
Niga tokore mere magana ya nokwi.
Ni wangapi wanasema hii kazi tunafanya?
Balinga bakambiri mere magana gukora tole.
Wangapi wanasema tunataka tutoke kwa mabati?
Balinga bakamba katulapira kumabate.
Yaani bwana, ukiingia hata kwa ofisi ya MCA,
Hano hata kuhomsira MCA.
tiles zimewekwa, kabati nzuri zimewekwa,
Tiles chaturwa. Sikapeti chinchia chaturwa.
meza mazuri yamewekwa.
Amakubindi pia vyaturwa.
Sisi si waganga, tukae mahali ovyo ovyo.
Mito tadabachiri. Tikalahansi wigo.
Hii hata tupambe namna gani, ni mabati.
Eno hata tugesemi nyamuhi na mabate.
Muda umeisha wa kukaa kwa mabati.
Ekaga yasira wikara kwa mabate.
Lazima tujenge Mungu madhabahu ya heshima.
Ega kwa kwa makingi ni
Enenda nasi, oh, enenda nasi. Wakati tunaimba hiyo wimbo, jitayarishe. Wenye wanaongoza mchango kati yari, kwa hiyo roho hiyo hiyo pesa zimwagike.
Enenda nasi, oh,